MIAKA MITATU YA MAFANIKIO YA MHESHIMIWA DOKTA SAMIA SULUHU HASSAN, HALMASHAURI YA MJI KIBAHA. Hii ndio Halmashauri ya Mji Kibaha, moja kati ya halmashauri mbili zinazounda wilaya Kibaha. Ukubwa wake ni kilomita za mraba 750, ikiundwa na tarafa mbili kati ya 14 na mitaa 73 inayounda jimbo moja la uchaguzi la Kibaha mjini. Kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya mwaka 2022, Halmashauri ya Mji Kibaha ina idadi ya watu 265,360 na kaya 73,367. Katika uongozi wa awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dokta Samia Suluhu Hassan, halmashauri hii imepata mafanikio makubwa kwa kutekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha kutoka serikalini na mapato ya ndani. Sekta ya elimu msingi kwa mwaka 2021, 2022 mpaka 2023, Halmashauri ya Mji Kibaha imetekeleza kwa kujenga na kuongeza vyumba vya madarasa 86, matundu ya vyoo na nyumba za walimu ambavyo vimegharimu shilingi milioni 180 na 46,560. Ongezeko la shule za msingi na awali imefanya halmashauri kuwa na jumla ya shule 46 ambazo awali zilikuwa shule 39. Upande wa elimu sekondari, Halmashauri ya Mji Kibaha imetekeleza kwa kujenga na kuongeza vyumba vya madarasa 96, maabara kwa masomo ya sayansi 11, matundu ya vyoo 128 na nyumba za walimu ambavyo vimegharimu shilingi bilioni 2 182 na laki mbili. Awali Halmashauri ya Mji Kibaha ilikuwa na shule za sekondari 16 na sasa ina jumla ya shule za sekondari 20. Elimu bure na kwa kuongezeka kwa miundombinu bora ya elimu kumeweza kuondoa changamoto ya wanafunzi kusoma kwa zamu na mlundikano madarasani na kufanya halmashauri kuwa na jumla ya wanafunzi 61,679 wa msingi na sekondari.
Kwanza ningependa kumshukuru Rais wetu Mama Samia, kwani bila yeye leo ningekuwa labda mtaani, kwa sababu yeye ndo ananisaidia sasa hivi nasoma bure, silipia ada yoyote. Pia msaidia kama unavyoona katika maabara yetu hapo vifaa vya kutosha. Mingi kubwa kabisa Rais, shukrani zangu kubwa kabisa na kuahidi pia kwamba hapa najitahidi kwamba unazalisha injinia wa baadaye. Maana mimi ndoto yangu kubwa kuwa injinia.
Shukrani zetu za dhati kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha katika kiasi kikubwa hasa katika masomo yetu haya ya science. Sasa hivi katika masomo yetu ya science vifaa vingi vimeletwa, vimeongezeka, maabara zetu zimeboreshwa.
Tunampongeza kwa kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya elimu. Amejenga kwa mathalani shuleni kwangu hapo amejenga madarasa ya kutosha, vyoo vya kutosha, miundombinu ya maabara, vifaa vya maabara vinaletwa kwa wakati, vitabu vya kujifunzia, vyote hivyo vinapatikana kwa wakati.
Sekta ya afya mwaka 2021, 2022 hadi 2023, Halmashauri ya Mji Kibaha imetekeleza katika ujenzi wa miundombinu ya majengo, vifaa tiba, dawa, vitendanishi na watumishi katika vituo vya afya na zahanati na kuchagiza kusogeza huduma karibu kwa wananchi kama kina mama kujifungua kwa usalama na kupunguza vifo vya mama na mtoto, huduma za kinywa na meno na kadhalika. Miundombinu ya Halmashauri ya Mji Kibaha, ujenzi wa barabara ya Sofu, Boko, Mnemela na kuleta manufaa kama wasemavyo wananchi.
Endelea sana. Tulikuwa tunalala tunaota kila siku barabara ya kiwango cha lami, lakini sasa hivi na sisi tunajidai, tunajitahidi kwamba tunaona kwa tukitoka hapa, unapotoka hapa mpaka unakofika mjini, wewe upate vumbi tena. Wewe ni lami moja kwa moja. Kwa kweli tunanufaika na barabara hii. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu.
Ya Sofu. Tunamshukuru sana Rais kwa jinsi alivyotuwekea mazingira yetu vizuri. Zamani tulikuwa hatuwezi kupita kwenye hizi barabara, ilikuwa barabara ni tope kiasi kwamba hata usafirishaji wenyewe ulikuwa ni mbovu. Ila kwa sasa hivi tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru mbunge pamoja na diwani wetu wa kata ya Sofu.
Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Mji Kibaha, Dokta Rogers Jacob Shemwelekwa anaeleza zaidi.
Ya leo tumeandaa tukio maalum la kumwombea dua na maombi maalum Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dokta Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kwa kipindi cha miaka mitatu kwenye halmashauri yetu ya mji wa Kibaha.
Sambamba na hilo, katika kumshukuru Mungu pia kwa kazi hizo nzuri ambazo amefanya Mheshimiwa Rais, tutakula chakula na watoto yatima wa halmashauri yetu ya mji wa Kibaha na wenye mahitaji, kama ambavyo mara nyingi mmekuwa mkimwona Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele katika kuwahudumia makundi maalum. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Mji wa Kibaha imenufaika na miradi mingi ya kimkakati ya maendeleo. Miongoni mwa miradi hiyo ni ujenzi wa mall ya kisasa ambayo mji wetu unaenda kuwa na soko hilo la kisasa mall, ambako kupitia soko hilo tutakusanya mapato ya halmashauri na tutarajia kwa mwaka kiasi cha shilingi milioni 400, lakini vile vile wananchi wa Kibaha na Watanzania watapata ajira za moja kwa moja katika soko hilo, lakini pia wananchi watapata sehemu za kufanya biashara zao. Kama ambavyo mnaona hiyo mall ni kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shukuru kwa mama kutujengea hili soko ambalo ni manufaa kwetu sisi. Tulikuwa tunapata hapo Kariakoo, sasa hivi tunaweza tukapata hapo hapa Kibaha kwetu hapo kwenye soko. Namshukuru mama kwa mchango wake mkubwa kutujengea hili soko katika mkoa wetu wa Pwani na wilaya ya Kibaha.
Fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa ametupa, pia kumejengwa barabara nzuri za lami na miundombinu mingine ya kielimu. Kama ambavyo nimesema, kuna bweni la mahitaji maalum. Ujenzi wa bweni hili la watoto wenye mahitaji maalum inatoa fursa pana sasa kwa wenye uhitaji kupata elimu ya msingi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kipindi cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais ametuletea jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 19 milioni 375 laki 8 na 3 425. Lakini pia halmashauri ya mji wa Kibaha kwa kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeweza kutekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 652 laki 288 na 997 elfu, ambayo fedha hizo zimeenda kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule, ujenzi wa madarasa, zahanati, vituo vya afya, madawa na madawati na shughuli nyingine za maendeleo kwenye mji wetu wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Hivyo leo tumekutana hapa ikiwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mafanikio haya ya miaka mitatu ya uongozi mahiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumetoa nafasi kama halmashauri sasa kwenda kwenye jamii. Tumekuja leo tumekutana hapa na jamii hii ya vijana wetu hawa ambao ni watoto wenye uhitaji, makundi tofauti tofauti, lakini pia na wananchi wa Kibaha tuko hapa ili kumshukuru Mungu na kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu kutokana na mafanikio ambayo tumeweza kuyapata. Sisi tutahakikisha kuwa tunapeleka huduma kwa wananchi wetu wa mji wa Kibaha, tunapeleka maendeleo, lakini vile vile hatutamwangusha Mheshimiwa Rais kwa dhamana ambayo ametuamini ya kuwatumikia wananchi wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Nashukuru sana.
Tuwatie moyo sana madiwani, mkurugenzi, wenye viti wa serikali za mtaa pamoja na wananchi wote, tushiriki katika harakati za maendeleo za halmashauri ya Kibaha mji. Kibaha kwa maendeleo ya Kibaha ni sisi wananchi wa Kibaha wenyewe, tukiwapa sapoti viongozi wetu, basi mimi naamini kabisa maendeleo yatakuwa kwa kasi kama miji ya wenzetu inavyoenda.
Niipongeze serikali. Hapa tu nilipo jengo la utawala la halmashauri ya wilaya Kibaha mjini ni jengo zuri ambalo pia serikali imekuwa ikiweka mkono wake. Wafanyakazi wanakaa vizuri, kuna kumbi za mikutano, lakini viko vitu vingi hapa ambavyo mpaka taasisi nyingine zimepanga hapa kwa maendeleo ya halmashauri yetu ya Kibaha mjini. Kwa hiyo tunajivunia mambo mengi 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 sana ambayo tunategemea kuyapata na ambayo tushapata na tunategemea mengine mengi kwenye bajeti mpya ambayo yataendelea kuifanya Kibaha kuwa kubwa kubwa, nzuri na nzuri zaidi.
Shukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Kwa kazi kubwa anayofanya kwa Tanzania nzima, lakini pia katika halmashauri yetu ya mji Kibaha. Sisi kama baraza la madiwani, kazi yetu kila mwaka ni kupanga bajeti ambayo inaenda kutatua kero za wananchi. Tunamshukuru sana kwa sababu kwa miaka yote ambayo tumekuwa naye, kwa kweli bajeti zetu tunazopanga kwa 100% tunatoa fedha kutoka serikali kuu, lakini pia hata za mapato ya ndani tunakusanya kwa 100%. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na imefanya sasa Kibaha yetu iweze kung'ara, maendeleo yanaonekana, lakini pia wananchi wanafurahi kwa sababu wanaona serikali yao inatatua kero zile ambazo zipo katika jamii. Lakini pia tunawashukuru sana viongozi, Mheshimiwa mbunge amefanya kazi yake vizuri sana, baraza la madiwani limekuwa limesimama vizuri sana kuhakikisha pia bajeti zote tunazopanga zinaenda kutatua kero za wananchi. Lakini kwa namna ya pekee wataalamu wetu wakiongozwa na wakurugenzi. Najua sisi tulianza hapa na mkurugenzi wa kwanza Mama Omolo kufanya kazi nzuri, lakini tulikuwa na Engineer Munde kufanya kazi nzuri sana, na sasa tunaye Dr. Rogers naye anaendelea kufanya kazi nzuri sana. Kwa kweli sisi tunafurahi kwa niaba ya wananchi kwa sababu yale ambayo tunayapanga yanatekeleza kwa 100%, na kufanya hivyo tunaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%, lakini tunatekeleza maelekezo na dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwahudumia wananchi, ya kuwahudumia Watanzania wakiwemo wa hapa jimbo la Kibaha mjini.
Waite waje kumwona Samia anavyotekeleza. Waje kumwona Samia anavyotekeleza. Leo waje kumwona Samia anavyotekeleza. Waje kumwona Samia anavyotekeleza. Waite waje kumuona Samia anavyotekeleza. Waje kumwona Samia anatekeleza mama. Elimu, huduma mahospitalini anatekeleza mama. Anatekeleza mama. Anatekeleza, anatekeleza, anatekeleza mama.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.